Yoyote akipitishwa hapa anawakilisha grupu ya jumuiya ya dawa. Wewe kama mwenye suali ukiingia pale unauliza suali ambalo linakutatiza katika vitabu. Sasa madhali yeye alivyokuja akauliza swali hilo, lilikuwa hakuna budi kujibiwa. Sasa wewe uliyeingia swali lako gani?
Kitabu cha Tito 2:9 na kujibu.
Sasa unazungumza na ustadhi sasa, sheka muhadhara vizuri, msikie jawabu lake anasemaje.
Haya, Tito 2:9 msomee. Manake ni kama vile mgeni amekuja kwako, umemkaribisha sitting room, anakupangia sehemu ya kukaa, na yeye ni mgeni, kwambia usikae sitting room, kaa bedroom. Sasa wewe umekuja kwenye mhadhara, hata akichaguliwa mwalimu 10 hapa, mhadhara tumeandaa sisi, tunabadilishana walimu. Akiwa ni mwalimu huyo huyo pia tunamwamini, hakuna wasiwasi.
2:9 Tito
Hata nyinyi mtaka kubadilishana, mnabadilishana tu hapa, tunawapa ruksa. 2:9
9, kitabu cha Tito.
inasemaje?
Watumwa na watii, watumwa na watii, 2:9.
Tito 2:9 amesema hivi, ndio
Watumwa na watii bwana zao. Samahani, nimekosea katika sura ya 3 aya ya 9.
sura ya 3 aya 9 Qur'ani.
Aya. Lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana nyundo yake.
Ndio. Mpe maiki.
Kwa hivyo kama ni hoja, ni kwamba hoja zenyewe ziwe na mtiririko, kwamba kama ni kitabu tunazungumzia Biblia, tuzungumzie Biblia, tujipange, kuwe na mtu wa kusimamisha hoja, hoja tujibu, halafu tuone
Ni hivi, hujamuelewa mwenyekiti. Mwenyekiti amekwambia aliyetoa mada sio mimi, aliyetoa mada ni Ustadh Hamza. Wacha nimweke sawa. Alitoa mada ni Ustadh Hamza, mada kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mungu? Ikaeleweka kitabu cha Mungu ni Qur'ani, Taurati, Zaburi na Injili. Lakini Biblia hatujapata andiko katika Biblia kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Mada ikawa imeshwa hivi. Alipoingia muulizaji maswali ambaye ni Mkristo, hakuingia katika mada, akawa na mada yake nyingine. Kwa hiyo hatukumlazimisha aingie kwenye mada, kwa sababu sisi hatulazimishi mtu kuingia kwenye mada. Ina maana Mr. Martin alikuwa ameelewa mada ya kwanza, ikabidi atoe mada nyingine, akajenga swali kwa nje ya mada, ikabidi walimu waende naye nje ya mada, kwa sababu yeye mwenyewe hakuuliza ndani ya mada. Wewe uliyekuja unatakana kama wataka sasa uingie ndani ya mada, ingia. Kama hutaki, umeelewa hiyo mada, nenda nje ya mada, ruksa.
labda tuseme kwamba turudi katika mada.
Haya, tuambie sasa, mwalimu ashatoa mada hapa, ni wakati wa maswali. Sisi tushathibitisha vitabu vya Mungu ni vinne: Taurat, Zaburi, Injili na Qur'an. Je, wewe Mr. Dani unalo andiko katika Biblia? Biblia kitabu cha Mungu? Haya, toa.
Katika dibaji ama fungu la kwanza katika dibaji,
Haya, anasema tusomee katika dibaji, si katika andiko.
katika dibaji ni Biblia hiyo,
Ndiyo, hata kwenye Qur'ani pia kuna dibaji.
ni nani asiye ni sehemu ya Biblia.
Sawa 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 kabisa. Mpe msomaji akusomee dibaji.